Mtazamaji wa Focus News Online TV Tanzania na mitandao yetu ya kijamii ya DW Pon, tuko bado katika eneo la kijiji hichi cha Genambi, moja ya kijiji ambacho kimeathiriwa pakubwa sana na mafuriko haya na maporomoko haya ya matope yaliyotokea katika mlima Hanang, mlima unaotajwa kuwa ni miongoni mwa milima mirefu nchini Tanzania ukishika nafasi ya 4. Mlima ule pale ndio inasemekana maporomoko yalikoanzia, yakaporomoka yakaja. Na hapo unapoona mpenzi mtazamaji ni kwamba ni eneo ambalo kimsingi lilikuwa ni makazi ya watu, na ukitizama kweli wenyeji wanasema kulikuwa kuna nyumba hapa na nyumba zote zimefunikwa na maporomoko haya ya tope. Ama kwa hakika hali ni ya majonzi kama unavyoona, na tutazungumza na wakazi wa eneo hili ambao wako wanaendelea na shughuli za kuweza kuangalia pengine kama bado kuna manusura wako ndani ya tope hili ambalo limeweza kuzamisha nyumba, kutitisha nyumba na kufanya wakazi wa maeneo haya wakiwa na majonzi na uchungu kutokana na tukio hili ambalo litabaki kuwa ni historia. Tayari pia tumeshuhudia viongozi mbalimbali wa serikali vikiwemo vyombo vya usalama vikiwa katika eneo hili tangu kutokea kwa maporomoko haya. Tumeshuhudia katika kijiji tulichotoka awali na sasa tuko katika kijiji hiki cha Genambi. Ama kwa hakika hali inasikitisha.
Kwa majina naitwa Mbaraka Sultani Semwaza, kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuko kwenye operation hii, ni kamanda wa operation eneo hili la maokozi. Kama ilivyotamkwa kwamba hiki kijiji cha Genambi kimeathirika kama ambavyo inaonekana. Na sasa hivi shughuli za maokozi zinaendelea. Vikosi vyetu vya ulinzi na usalama viko hapa, Jeshi la Zimamoto liko hapa na uokoaji, jeshi la wananchi wako hapa, TANAPA wako hapa, polisi, magereza, uhamiaji na jeshi la akiba pia wapo, lakini pia timu ya vijana wa Chama cha Mapinduzi wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii mili ambayo mpaka sasa hivi haijaonekana 14 kwa idadi tunaendelea kuitafuta.
Wakazi wa hapa hawana mahali pa kulala. Wakazi wa hapa sasa wanahangaika, japo tayari serikali imekwisha anza kutoa msaada wake, ikiwa ni pamoja na kuwakusanya, kuwaweka katika maeneo ama kambi maalum kwa ajili ya kuwapatia chakula, maradhi na matibabu ili kuweza kuwaweka katika afya yao iliyo sawa sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Ezekiel Petro.
Ezekiel Petro, wewe ni mkazi wa eneo hili.
Ndiyo kabisa.
Naam, hebu tueleze ilikuwaje siku yenyewe ya tukio na ulishtukia vipi?
Siku ya tukio ilipotokea nilisikia mgurumo mkubwa ilikuwa inakuja, nikakimbia nje na ile inapotoka, wakati natoka hata tokeo sijaiona kwamba nini kinachokuja. Nikaona nyumba imepigwa. Nyumba ilipopigwa mimi nikakimbia. Na mimi nafikiri nitajinusuru. Ninapokimbia kumbe wakati nakimbia maji yanakuja. Kila mita moja maji yananikuta, yananiangusha, nasimama, yananiangusha, nasimama. Baada ya muda fulani nimeanguka kama mara 10. Baada ya hapo nikazungukia mti tu kwa bahati, ni Mungu amesaidia. Ile ni bahati, ni Mungu amesaidia, sio kwamba mimi nimejinusuru. Nikazungukia nyuma ya nyumba, nikasimama kwenye mti. Baada ya hapo nikaona maji yameenda upande huu na upande huu. Unapoona kwamba mwelekeo wa maji ilivyoelekea huku na huku na huku ni korongoni na huku kuna uteremko wa upande huu, ndio yakaelekea huku, ndio mimi nilivyonusurika. Mimi mke wangu amefariki na mtoto mmoja, na watoto tulikuwa watu watano, mke na mtoto wamefariki. Watoto wawili tumewanusuru, wako mkoani wanatibiwa.
Na pengine sasa mara baada ya tukio kama hili kutokea, mmepata msaada gani kutoka katika serikali ya Tanzania?
Serikali wametutafutia tu sehemu ya muda wa kutupa tu malazi na chakula kwa muda. Ila ninachokiomba ni serikali kwamba itusaidie mahali pa kukaa na tunakaaje na tunaishi wapi na tunaenda, hatuna hapa tulipo, sina chochote na nilivyokaa sina chochote. Na hii nguo nilizovaa nimesitiriwa na watu, nimeokota okota hivyo hivyo. Sina chochote yani hapa nilipo nilivyo naona na nyumba hamna, kila kitu hamna, chakula hamna, ndio nilivyo.
Mimi naitwa Michael Enda na kata ya Ganana wilaya Hanang.
Nini wito wako kwa serikali? Wewe mwenyewe ni serikali ya kitongoji kama ulivyojitambulisha, na kwamba serikali imefanya pakubwa kwa namna moja ama nyingine, ikiwa ni pamoja na kutoa msaada wa kiutu na vitu kama hivyo.
Kutoka hapo kwenda mbele, nini unataka serikali kuu ifanye ili kuweza kuleta aweni katika wananchi wa eneo lako ambao wamekumbwa na dhahama hii kubwa?
Ninachoomba kwa serikali ni kwamba iwahi kufanya tathmini ya haya matatizo yaliyotokea hapa, kwa sababu wale watu sasa hawana mahali pa kuishi wala chakula wala hata nguo. Ingawaje kwa nguo sasa hivi nasikia kwamba bado wanaendelea kuwapatia malazi kwa maana godoro pamoja na mablanketi, lakini na chakula pia wanasaidia, lakini sasa hawana namna yoyote ya kusema kwamba sasa leo nitarudi wapi, kwa sababu kila kitu chake kimechukuliwa, hana chochote alichobakiwa.
Mimi kwa majina naitwa Jeremia Ero, nimetokea kijiji cha jirani ambapo huko kuna ndugu yetu, na pia tumekuja kuangalia hali halisi kwamba tunawasaidia ndugu zetu hapa Gendabi. Na hapa sisi ni majirani na Gendabi, tumekuja kuangalia kwamba hali halisi na kuwasaidia ndugu zetu, ndio maana tuko hapa leo.
Na pengine hebu tufahamishe hali ilikuwaje, ingawa wewe ni jirani umesema, lakini pengine mlifika wakati tukio limetokea na kuona hali halisi.
Tulifika sehemu ya tukio kweli, na hali halisi ndio unavyoona mawe makubwa yametoka kule mlimani na watu wanaelezea kwamba ni volcano, lakini sisi hatujui, sisi wataalamu, lakini kwa uhalisia hii sisi sijui kama imewahi kutokea miaka ya zamani, lakini kwa hali halisi serikali wamekuja kutusaidia, lakini tunaona kwamba na wanajeshi hapa wapo, lakini kidogo katapila ni moja, ndio kwamba sisi kama kijiji cha jirani leo tukakusanyika ili tuweze kuwasaidia majirani yetu, ndio maana tuko hapa tunafanya kazi ya kutafuta, tunaanza kufukia pale kwamba ili tuwapate ndugu zetu.
Kwa hiyo inasemekana bado kuna watu wamefukiwa katika hili tope ambapo tumesimama hapa.
Watu bado wapo. Mimi naongea ndugu yangu kabisa mwenyewe ndio tunamtafuta hapa kwamba sauti imeonekana kwamba wakati amebebwa alikuwa amelala hapo juu. Sasa ndio maana tuko eneo hili kwamba kumtafuta, lakini jana tulisaidia hapa kidogo, lakini tulikuwa na wasiwasi na eneo hili, lakini bado hatukumpata. Lakini leo tukaona sisi kama wananchi tufike kwenye eneo la tukio tuangalie hali halisi na tuwasaidie wananchi hapa kwamba ile eneo ambalo tuna wasiwasi nayo, maana nguvu ya serikali tunaona ni kama ndogo, ile mashine tu iko moja ambayo inatusaidia. Tukaona ni wanajeshi hapa wanahangaika sana, lakini tukasema kama ni nguvu ya wanajeshi na sisi pia tuwasaidie sehemu ambako tuna wasiwasi, na sisi wananchi tunaenda pale ili nako tupate kusaidia ndugu zetu hapa majirani hapa.
Endelea kuwa nasi kutufuatilia Focus News Online TV Tanzania na DW Bonn. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.